Kesha la asubuhi, Desemba 2, mwaka wa 2024. Tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena tukiomba rehema zako. Tu wa dhambi tusiyostahili hata kuliitia jina lako. Tusamehe dhambi zetu, tupatie nafasi nyingine ya kuendelea kulitukuza jina lako. Zaidi sana masomo haya tunayojifunza yakabadilishe mioyo yetu na yakatufundishe kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Enda nasi tunapojifunza somo hili, enda nasi tunapoenda katika shughuli zetu mbalimbali siku ya leo, na utembee na kila mmoja wetu ukimlinda. Fanya hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema walilia amani. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ile aya 3. Mtumwa mbaya anasema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia. Hasemi kwamba Kristo hatakuja, hakejeli suala la kuja kwake mara ya pili, lakini moyoni mwake na kwa vitendo vyake na maneno anatangaza kwamba kuja kwa Bwana kunakawilishwa. Anaondoa katika fikra za wengine usadikisho kuwa Bwana anakuja upesi. Mvuto wake unawasababisha wengine ufidhuri, kuchelewa kizembe. Wanatiwa moyo katika kupenda anasa za dunia na kulala usingizi. Tamaa za kidunia, mawazo potovu yanatawala akili. Mtumwa mbaya anakula na kunywa na kwa ulevi na kujiunga na dunia katika kutafuta anasa. Anawapiga watumishi wenzake akiwashutumu na kuwalaumu wale walio waaminifu kwa bwana wao. Kuja kwa Kristo kutakuwa kwa ghafla kwa walimu wa uongo. Wanasema kuna amani na usalama, kama ilivyokuwa kwa makuhani na waalimu kabla ya kuanguka kwa Yerusalemu. Wanatafuta kanisa ili wale utajiri na utukufu wa kidunia. Ishara za nyakati wanafasili kama ambavyo zinaliashiria hilo. Lakini lasemaje neno la uvuvio? Ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Wengi wanakuweka mbali sana kuja kwa Bwana. Wanayacheka maonyo, wanafanya majivuno ya kiburi. Vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Petro wa pili sura ya 3 aya 4, Isaya 56 aya 12. Tutaendelea kuzama katika kupenda anasa, lakini Kristo anasema, tazama naja kama mwivi. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya 5. Katika wakati ule ambapo dunia inauliza kwa kejeli, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Ishara zinatimia. Wakati wasemapo kuna amani na usalama, mara uangamivu unakuja. Wakati mwenye kukejeli, mwenye kuikataa kweli amekuwa mfidhuli. Wakati utaratibu wa kazi katika nyanja mbalimbali za kutafuta fedha unapoendelea bila kujali kanuni zake, wakati mwanafunzi kwa shauku kubwa anatafuta elimu ya kila kitu isipokuwa tu katika Biblia yake, Kristo anakuja kama mwizi. Hii ni tamati ya tafakari ya somo hili la leo, Desemba 2, 2024. Mungu akubariki sana na karibu tena.